Au mwaka huu wa fedha kutoka takriban shilingi bilioni 700 hadi trilioni 1 milioni 900, karibu bilioni 2 kwa TARURA, ili kufungua barabara vijijini na kujenga barabara za changarawe maeneo mbalimbali zitakazopitika kwa mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, kazi ambayo TARURA wameifanya vizuri sana. Lakini niseme kwa hapa Tabora Manispaa, ninafahamu kuwa kuna malori yanayopita ndani ya manispaa kutokea mikoa mingine, na kwa vyovyote vile ndani ya manispaa tuna uhaba ufinyu wa miundombinu ya barabara. Hivyo basi nina furaha kuwajulisheni kwamba tunakuja na ujenzi wa barabara mpya ya mzunguko au ring road ya Tabora mji. Tumeshaifanyia tathmini barabara hii itakayokuwa na urefu wa kilomita 82 ili kuhakikisha magari yote yasiyokuwa na ulazima kupita ndani ya mji wa Tabora yanapita barabara hiyo ya nje na kwenda yanakoelekea. Tunataka Tabora yenye historia kubwa iwe na hadhi kubwa pia. Lakini katika hatua nyingine ndani ya mkoa wa Tabora tunakwenda kujenga madaraja 133 katika barabara ambazo tumeziweka kwenye ilani. Kuna barabara kadhaa ambazo ziko kwenye ilani zinakwenda kujengwa. Barabara hizi zitakuwa na madaraja 133. Lakini pia tunakwenda kuweka taa za barabarani 2300. Kwa hiyo Tabora na wilaya za Tabora zitapata fursa ya kufanya biashara kwa masaa 24, kwa sababu umeme ni usalama, umeme ni mwanga. Umeme pia unasaidia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunakwenda kuweka mataa ili vijana wetu hawa wapate fursa za kufanya biashara kwa masaa 24. Na barabara nilizozisema zitakuwa ni barabara za mkakati kama zilivyoombwa maeneo mbalimbali ambako tumezunguka. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na maendeleo ya Tabora yaliyopo na yale tunayokwenda kufanya, niseme Tabora oye! Wana Tabora, nani kama CCM?